Kwema, Mungu ni mwema, tuko salama.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Asante, nashukuru.
Tumezungumza na kocha, amesema kwamba yani hata yeye mwenyewe haelewi, yani wachezaji wamekuwa wako chini kweli kweli, kwa hiyo hata haelewi. Wewe ni kipi ambacho umekiona mpaka kuweza kupoteza mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo?
Kimsingi niseme kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mechi salama. Hatujapata majeraha ambayo tunaweza tukamkosa mchezaji katika mchezo unaokuja. Lakini inapokuja katika swala zima kwamba tumepoteza kweli na ni mechi ambayo imetumiza kwa sababu cha kwanza hatujacheza Uhuru takribani mwezi mzima. Ni mechi yetu ya kwanza tangu mwaka 2023 uanze tunacheza hapa. Mara ya mwisho tulicheza Disemba tarehe 22 na tukapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna ile haman au hamasa kubwa au morali ya kwamba tunakwenda kucheza Uhuru leo tupate matokeo dhidi ya Namungo. Na nadhani Namungo leo wanaweza wakaenda kufanya sherehe kwa sababu wameshinda for the first time, wanaifunga KMC uwanja wa Uhuru. Ni kitu ambacho kwao ni kama vile imekuwa surprise. Sasa tumepoteza sawa, lakini ukiangalia wachezaji wamecheza vizuri, hakukuwa na shida yoyote. Ila sasa inapokuja kutokea kwamba ndio siku sasa unaambiwa siku ya kufa nyani miti yote inatereza. Ndio kile ambacho kimetukuta leo hii KMC. Lakini ukiangalia performance, wameperform vizuri, kocha aliandaa timu vizuri, asilimia kubwa nilikuwa kwenye mazoezi, nimeona kabisa kwamba namna gani ambavyo timu kocha ameandaa. Tulikuwa na wakati mzuri sana kwa sababu mechi ya mwisho tumecheza tarehe 13 mwaka huu na Mtibwa pale uwanja wa Manungu. Tulikuwa na siku takribani 13 kabla ya mchezo wetu wa leo. Kwa hiyo hatukuwa na uchovu, hatukuwa na sababu yoyote isipokuwa ni hali ya mchezo ambayo tumekutana nayo. So far tunatakiwa tukubaliane na hiyo hali na hivyo sasa kwenda kujipanga kwenye mchezo unaokuja.
Tulikuwa tukizungumza na wewe mara kadhaa, ulikuwa unasema kwamba malengo yenu ni kumaliza ligi katika zile nafasi 4 za juu, hata ikiwezekana ubingwa, ukasema kwamba nafasi unaiona kabisa. Sasa kwa hali hii na kupoteza mchezo huu wa leo, bado malengo yenu yako pale pale?
Lengo la kwanza la ubingwa hapana, kwa sababu ukiangalia nafasi tuliyokuwepo, pointi ambazo tuko nazo na yule anayeongoza ligi ni watu wawili tofauti. Hatuwezi tukawafikia hata kama tukishinda mechi zetu 9 zote zilizobakia. Lakini kwa maana ya kumaliza katika nafasi 4 au 5 za juu, bado hizo mbio tunazo kwa sababu tumebakiza mechi 9. Na hata ukiangalia katika rotation ya pointi ambayo tunakutana naye, ukiacha mtu wa kwanza anayeongoza ligi, wa pili na watatu, lakini kuanzia mtu wa 4 mpaka mtu wa 6 rotation za pointi zinaendana. Sawa, eh? Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema KMC tunaweza tusifikie malengo ya kumaliza katika nafasi 5 za juu. Nafasi ya 10 sio ya kwetu. Wachezaji wameondoka pale wamechukia mno kwa sababu tumepoteza mchezo nyumbani, lakini leo hii ilikuwa tukishinda tulikuwa tunasimama mpaka nafasi ya 6, kitu ambacho kilikuwa kinatupa nafasi kubwa zaidi. Ndio maana unaweza ukaona kwamba hata kocha kidogo ameshake kuona kwamba kwa nini kimetokea kitu kama hiki. Lakini mnapokuwa kwenye ushindani wa namna hii, hatutakiwi kurudi nyuma. Sisi kazi yetu ni kupambana kwa sababu ligi haijaisha. Mechi 9 ni nyingi na tuna nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa, wana Kinondoni bado wazidi kutuamini na kutupa sapoti kwa michezo ambayo imebakia. Tutafanya vizuri na tutasimama katika nafasi ambayo wao wanatamani tuwepo.
Nilikuwa umeenda kuzungumza na wachezaji, labda wamekupa salamu gani kwa mashabiki wa KMC?
Kikubwa hasa ni watuvumilie, lakini pia watusamee kwa matokeo ya leo. Kwa sababu leo tulikuja kwa maana mbili. Cha kwanza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, lakini cha pili kuwapa burudani ambayo hawakuiona kwa takribani mwezi mmoja na zaidi katika uwanja wa Uhuru. Timu bado ni nzuri, tuna kikosi bora, kocha ni mzuri, benchi letu la ufundi bado ni nzuri na lina uwezo wa kufanya competition na timu yoyote. Hitimana bado anaweza kucompete na makocha wengine wowote, weza anayeongoza ligi, anayeongoza nafasi ya pili, nafasi ya tatu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumpa sapoti kocha, tuna nafasi ya kuwapa sapoti wachezaji. Na mimi kitu ambacho huwa nawapenda mashabiki wa KMC ni kwamba tunapokuwa katika kipindi cha kupitia kwamba mfano kama leo hakuna mtu ambaye ana furaha, kuanzia mkurugenzi Hanifa Sulemani Hamza, kuanzia mheshimiwa mstahiki meya, mwenyekiti wa timu kanipigia simu, hayupo hapa Tanzania, yupo nje ya nchi, kanipigia ananiambia kulikoni, nikamwambia boss, Imetokea bahati mbaya, kwa hiyo tujipange katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo na kila mmoja anaamini hivyo kwamba KMC tutarudi katika morali yetu tuliyokuwa nayo na mwisho wa siku tutafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, wana Kinondoni wazidi kutupa sapoti, tusahau mechi ya leo, tupambane zaidi katika michezo inayokuja kwa sababu mechi tayari imeshamalizika na hatuwezi tukakutana tena na Namungo kama labda tunasema kwamba tunaweza tukaenda tukacheza kwa hasira tukawafunga hata magoli 6. Tutakutana nao msimu unaokuja 2023-24, lakini kwa leo tuwaache, waache waende wakapike pilau washerehekee, lakini sisi sherehe yetu watakuja kuilipia maradufu ya hapa msimu mpya utakapokuja kuanza.
Leo pira VVIP, pira mapato, pira kodi halijaonekana.
Pira spana, pira kodi, pira mapato limeonekana, kila mmoja amefurahi. Tofauti ni kwamba tunaweza tukacheza mpira mzuri, lakini kama hatujapata matokeo mtu anaweza kaongea tofauti. Lakini kama tungekuwa tumepata matokeo kila mmoja angekuwa anaongea lugha moja. Lakini kwetu sisi KMC hilo kwetu hatuna shaka nalo kabisa. Tutafanya vizuri mchezo unaokuja, usijali.
Kikosi cha VVIP
Bado kinaendelea na kipo katika hali ile ile, hali nzuri, nguvu nzuri, na kuhakikisha kabisa kwamba mechi 9 zilizobakia tutapata matokeo mazuri zote, nafasi ya 10 tutatoka. Pale sio jiwe, sio jiwe kwamba hatuwezi tukatoka. Sio kama ndio tumeshakaa pale. Mtoto anazaliwa, anatambaa, anatembea, anakuwa, anakuwa, anakuwa. Sembuse KMC kwa nafasi ya 10, tutatoka, I swear to God.
Kila la heri.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!